Ya Kiislamu tarehe 4 mwezi Muharram mwaka wa 1442. Kinaona simu ya kwanza hapa Iqra FM, hello.
Halo, habari.
Iqra FM, hello.
Halo, halo.
Naam, wetu nani? Karibu.
Naitwa John kutoka Karumande.
John kutoka Karumande, karibu sana.
Nashukuru sana hawa walimu wetu vile wanatufundisha.
Mm.
Sasa mimi niko na maswali kwa Mkristo yoyote yule atapiga simu
Naam, maswali yako.
atueleze. Manabii tunaona ni wengi sana kwa hii makanisa siku hizi zinatokea. Hawa manabii wanatumwa na nani?
Manabii wana
Manabii ukisikia mahubiri yao yote wanakuambia mimi ni nabii fulani, lete matatizo yako nitakuombea, tuombe na wewe, tuma sadaka yako. Sasa mimi nataka watujibu hiyo maswali, hawa manabii walitoka wapi?
Au manabii walitoka wapi? Shukran sana John kutoka Karumande, tuko pamoja. Msikilizaji, nambari zangu za simu 0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam,
Ni Haron.
Haron, karibu sana,
Nina maswali matano haraka haraka.
twende kazi.
Swali la kwanza linatokana katika Quran 46:29. Quran 46:29. Hapo tunaona baada ya kusikia Quran ikisomwa majini yanavutiwa na Quran. Mbona kama Quran kitabu ya Mwenyezi Mungu majini yavutiwe na usomaji wa Qurani? Swali la pili inatoka Quran 15:87 ambayo inasema Quran 15:87 ambayo inasema and we have given you seven open repeated verses and the great Quran. Hii seven open repeated verses ni zipi? Unaona? Swali la tatu inatokana katika kitabu cha Quran 53:19 to 20 ambapo tunaona Quran inakumbatia kuabudu kwa miungu mitatu wa Maka ambao ni Al-Lat, Al-Uzza na Manat. Kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, mbona inakumbatia kuabudu kwa miungu wa Maka ambao ni Al-Lat, Al-Uzza na Manat? Swali la nne natoka katika kitabu cha Quran 72:14 ambapo tunaona baada ya kukubali Quran ni kitabu ya Mwenyezi Mungu, majini yanasilimu.
Lata, Uzza na Manat.
Kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, mbona majini ambayo ni shetani kubali kusilimu? Swali la mwisho ni natoka katika Quran 91 ambapo watu wa sisi tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mbona Mwenyezi Mungu anaapa tena Quran 91? Sasa tuna maswali mengine baadaye.
Shukran sana Haron, umeuliza maswali matano. Msikilizaji, 0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello.
Halo Iqra FM.
Karibu sana wetu nani?
Naongea na Jamali kutoka Kiserian.
Jamal, karibu.
Salamia Yusuf Wambugu, sio kama amewahi kuja Kitale.
Waalaikum salam.
Ni kama huyo Yusuf Wambugu nimewahi muonea Kitale, sio kama ni ukweli au ninabahatisha.
Kweli kabisa, nimekuwa Kitale.
Hello.
Amekuwa Kitale.
Amekuwa Kitale Matisi.
Naam.
Matisi. Naam, naam.
Kwa huu msikiti wa Matisi. Msalamia sana huyo Yusuf Wambugu sana, nampenda sana. Huwa napenda kumwangalia kwa YouTube.
Aha.
Sasa swali yangu
Naam.
ni ya huyu, mimi nataka kujibu huyu mtu mwenye ametoka hapo saa yake kuuliza maswali. Mbona anaongea kwa Qur'an na atoi aya, anasema kuna majini ambao wanasilimu. Mwenyezi Mungu ajue kuna wale majini ambao walifuata sheria za Mwenyezi Mungu na wale ambao walikufuru wakatupwa moto. Si kama ananisikia huyo jamaa,
Anakusikiza. Ehe.
kama ananisikia ajue kuna wale majini ambao walifuata sheria za Mwenyezi Mungu na kuna wale majini ambao walikufuru.
Okay.
Kwa hivyo yeye hakuna hapo kwa Qur'ani kitu yenye amesoma, ni kuambiwa na kitu yenye ameambiwa ndiye anakuja nayo hapa, analeta hoja ati ajibiwe.
Shukran, shukran. Asante, asante sana, shukran. Na nafikiri mashekhe wetu wataweza kumjibu. Msikilizaji, wapo una maswali, una swali, tunakupa fursa uweze kuuliza maswali yako. 0727444454, 0738 0736248881. Wale ambao wanapongeza kipindi tunashukuru sana. Iqra FM, hello.
Halo,
Naam.
mimi ni William.
William, karibu sana.
Nafuatilia masomo hayo vizuri na naposoma Biblia in the book of Genesis 17, Mungu anaambia Ibrahimu ya kwamba through you I will bless all nations.
Genesis.
Na Ibrahimu anapoambiwa hivyo, ikawa hana mtoto, akasema sasa Mungu utabariki mimi kupitia kwa Ishmaeli. Na Mungu akakataa, akasema ya kwamba sio Ishmaeli, ni Isaac. Sasa wakati Muhammad anatokea anasema ya kwamba yeye anatoka kwa lineage ya Ishmaeli, na Mungu akasema ya kwamba ulimwengu wote ufuate Qur'an. Sasa hapo hauoni ina contradict, kwa sababu haka anajenga kitu mbele, haka anajenga miti juu, lakini roots nasema ya kwamba sio Ishmaeli, ni Isaac. Sasa in the final time, mahali penye naweza kusema Muhammad pengine alikuwa kweli nabii wa Mungu, anamaliza akisema ya kwamba mambo yote Isa bin Mariam atamaliza, na anafanana na mahali penye Biblia inasema ya kwamba kila goti litakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Sasa nataka manani ustadi waniambie huyu jamaa wakati anasema ya kwamba Korani kuwe ya ulimwengu yote, hacontradict na ile wanasema ya kwamba through you I will bless all nations, na wakasema Isaac, which means Jesus Christ. Hiyo ndio ninayo, asante.
Okay, shukran sana ndugu yetu kwa swali lako. Msikilizaji, tunazidi kuchukua simu zako iwapo kuna maswali. Nachukua simu alafu niwape mashekhe wetu fursa ya kuweza kuwajibu. 0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello.
Halo, halo,
Naam, karibu sana, wetu nani?
ni Yusuf kutoka Jenga.
Yusuf, karibu.
Ningependa kumjibu ile ndugu yangu Harun ile swali yake ya kwanza ambaye inahusu majini, kwamba kumwambia kwamba kuna majini wema na kuna majini waovu kama binadamu, na mtume wetu Mtume Muhammad alitumwa kwa wanadamu na majini pia. Ndio hivyo, asante.
Okay, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi tuwape mashekhe wetu fursa ya kuweza kujibu hayo maswali. Iqra FM, hello.
FM.
Naam, karibu sana, wetu nani?
Assalam. Mimi naitwa Ali kutoka Dandora.
Ali, karibu.
Sasa mimi nataka nijibu huu mwenzangu mwenye ametoka hapa akiuliza swali eti mambo na Ismail. Akisoma kitabu cha Genesis, kuna hata ahadi ambazo Mungu alisema Ismaili mkono wake utakuwa juu ya watu wote. Asome kitabu cha Genesis 16:12, mkono wa Ismaili utakuwa juu ya watu wote, kumaanisha kuna mtu ambaye atakuja.
Okay, pole sana, naona nimekupoteza, lakini ni vizuri mashekhe wetu waweze kujibu maswali hayo ambayo yameulizwa. Kama una swali basi uliza swali lako. Nachukua tu maswali. Iqra FM, hello.
Halo.
Naam.
Oh, niko na swali.
Aha, uliza swali lako.
Oh, mimi naitwa Steve, niko na swali. Nauliza hivi, kama Biblia sio kitabu ya Mwenyezi Mungu,
Naam.
basi mbona mlazimisha Muhammad kwa Biblia na hayuko? Lakini mnamlazimisha kwa Biblia kwa nini? Lakini Biblia sio kitabu ya Mwenyezi Mungu.
Shukran sana kwa swali lako, shukran. Asante sana, utajibiwa. Haya. Tunaposubiri simu zingine, nitarudisha katika upande wa pili wa studio Sheikh Yusuf Wambugu.
Naam. Kwanza pongezi kwa wote waliouliza maswali, na ningependa kuweka jambo moja sawa, ni kwamba mada siku ya leo ni mada ya kitabu ama ni mada ya vitabu kati ya Biblia na Qurani, kipi kitabu cha kufuatwa ama kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tujaribu sana kuuliza maswali ndani ya mada.
Maana kuna ndugu yetu ndio kauliza swali na itabidi tumjibu tu kwa sababu ameliweka na lakini hatutajibu maswali yengine nje ya mada, ila maswali tutakayoyajibu yatakuwa ndani ya mada. Ndugu yetu John anasema siku hizi kumeibuka manabii wengi tu sana ambao wanasema watumiwe mbegu, wanafanya miujiza mingi hapa Kenya. Wako mitume wengi, manabii wanajiita manabii. Anauliza nani aliwapatia utume ama nani aliwatuma? Kwanza ndugu yangu, Yesu alishawatabiri wale, hakuna mtu aliwatuma, bali hao ni manabii wa aina gani? Mathayo 24:24.
Mathayo 24:24 inasema hivi, 24:24, kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndio. Aha. Inasema nini?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. Ndio. Wapate. Kwa hivyo hawa manabii unaona sasa wote manabii wa uongo. Mtu anajiita mnabii hapa duniani. Hii ni mada tutaweka. Ni manabii wa uongo wote wakola, kwa sababu Qur'ani inasema nini? 33:40 Al-Karim. Hii huyu ndiye msema kweli. Qur'ani ndiyo msema kweli, tunaita msema kweli.
33:40.
Inasema nini? Wazungu wanasema a talking book. Inatuambia nini?
33.
33:40. Alafu twende kwa maswali ya Haruni. Maswali mazuri, shida kuelewa ndiyo matatizo. Soma.
Inasema Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu,
Naam. Muhammad sio baba ya yoyote katika waume zenu, haitwi baba mtakatifu. Mutigeta Muhammad ye awa mutheru. Muhammad sio baba yoyote katika waume zenu. Ye Muhammad ni baba ya Kasim, ni baba ya Fatuma, lakini sio baba ya kila Muislamu. Ehe.
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Bali yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
na mwisho wa mitume.
Yaani miaka 1500 iliyopita mpaka hapa tumefikia saa hii hakujakuwa nabii duniani na mtu anajiita mtume. Ndugu John, uelewe hao ni mikola wanaowaitisha makuku na mabuzi kule ati wakiwatabiria. Mwisho wa mitume ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni mada ya nje ya nini? Ilikuwa ni swali nje ya mada, lakini ni swali nzuri, imebidi tukujibu na tutaweza kuangazia katika siku zinazokuja. Tutaweka hii mada ya manabii hawa waliojitokeza uongo. Harun anajaribu kutafuta makosa ndani ya Qur'ani kwa kutoelewa. Anasema kwa nini Qur'ani izungumzie majini kama ni kitabu cha Mungu? Ina maana kitabu cha Mungu hakifalii kuzungumzia majini kwa sababu ya 46:29 majini. Mtume alipotoka katika nchi ya Taif, alipotoka katika mji wa Taif, alipopigwa mawe kule na vijana wa Taif, alipotulia chini kidogo, akirudi katika mji wake, akapuga jua kidogo, akawa anasoma Qur'ani, majini walihudhurishwa, walihudhuria, wakawa wakisikiliza ile Qur'ani, wakasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza katika uogofu, na hakika sisi tumeiamini. Yani yeye anaona ajabu, anashangaa Qur'ani kuzungumzia majini, ati ndio inakuwa sio kitabu cha Mungu.
Anashangaa na
Je, na Biblia iliyozungumzia hivi inakuwa si kitabu cha Mungu? Hebu twende katika nini? Kitabu cha nini? Kitabu cha Walawi 17:7.
Walawi 17:7.
Haiwi kwamba sio kitabu cha Mungu kwa sababu kimezungumzia majini. Wewe vipi?
Walawi 17 aya mstari wake wa 7, 17:7.
7. Naam. Naam.
Inasema hivi, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata wafanye usherati nao.
Ndio. Ili kwa hivyo hata Biblia inazungumzia majini, ila hapa inazungumzia wale majini wabaya waliokuwa wakiwafuata kufanya usherati na wanadamu. So ikiwa Biblia hapa inazungumzia majini, inakuwa sio kitabu cha Mungu tena. Tena sio sehemu moja. Ukisoma Isaya 13:23, 21, 13:21.
Isaya 13 13:21
Kuzungumzia majini, majini pia ni viumbe, hakujafanya kwamba wawe iwe ati sio kitabu cha kweli. Soma 13:21.
13:21 inasema hivi, 13:21.
Aha. Ndio. Aha.
Lakini huko
Lakini huko
watalala hayawani wakali wanyikani, na nyumba zao zitajaa mbundi, ambuni watakaa humo na majini watacheza huko.
watalala hayawani wakali wanyikani. Aha. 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 Ndio. Aha. We majini watakuwa wakicheza katika hizo nyumba. Ina maana majini wanatambulika, ila ni viumbe,
Ni viumbe tu, ni viumbe alivyoumba Mungu tu.
ila majini wamegawanyika, wako katika migawanyo tofauti tofauti. Ukisoma Qur'ani aliyosoma Suratul Jin 72:14 wanasema kuna miongoni kunao waliosilimu hapa kweli 72:14 kuna majini waliosilimu. Hii mada ya majini tutaweka kufanya majini kusilimu hakufanyi kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Soma 72:14. Ehe,
14 inasema, na wamo miongoni mwetu waliosilimu,
ndio. Na kuna majini waliosilimu, yani Waislamu,
na wamo miongoni mwetu wamekengeuka.
ndio.
Waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu
Ehe. Kumbe majini kunao wamesilimu, wametafuta uogofu wakawa Waislamu, na kuna wale ambao wamekataa.
kabisa.
Kuna majini makafiri na pia kuna majini wa Kristo kama wewe Haruni, kama kuna majini wana imani sawasawa na wewe Haruni, wa Kristo kama wewe. Majini wa Kristo wanapatikana wapi? 3:11 kitabu cha Marko.
3:11 Mariko
Yaani hizi vitu tu ni kusoma. Naam.
3:11 Marko.
Naam. Aha.
Inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe Yesu ndiye mwana wa Mungu,
Ndio. Na pepo wachafu kila walipomuona wakisema nini? Ndiye. Kumbe mapepo ambao hawa ni mapepo wachafu walimtambua Yesu kama mwana wa nani?
wa Mungu,
Wale waliosilimu majini wa Kiislamu hawaamini Yesu ni mtoto wa nani?
ni mtoto wa Mungu
Lakini kuna kundi ya majini ambayo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu na Wakristo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. So pia kuna majini wa Kristo. Tuko pamoja?
kabisa.
Hebu soma hiyo sura 29, 46 29 tanbihi yake.
Tanbihi ya 29.
Ndio. Ndio.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
Aha. Ndio. Kumbe kama vile mtume amepelekwa kwa wanadamu, Muhammad alikuwa ni mtume wa wanadamu na mtume wa majini.
wa majini.
Hata Yesu alikuwa wa wanadamu na wa majini. Angalia Yesu wapi anakuwa mtume wa jini. Twende katika kitabu cha Marko 16 15. Yesu pia alikuwa mtume kwa majini. Yaani hizi vitu zinataka tu kufanya utafiti, kusoma.
16
Soma andiko 15 Marko.
16 15 Marko.
Ndio.
Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Aha. Yesu anawaambia enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
wahubiri injili kwa kila jini.
Kiumbe ni kiumbe cha Mungu,
Ni kiumbe si kiumbe? So injili inafaliwa kuhubiriwa hata nini?
hata majini,
Kumbe kama vile Muhammad alisoma Qur'ani, majini wakasikiliza, hata injili Yesu alisoma
majini akasikia kwanza mapepo.
akasikiliza. Tena unakuta kwamba mashetani walikuwa wasomi sana wa Biblia. Ibilisi mwenyewe ni jini. Yaani mtu anashangaa Muhammad kusikilizwa na majini. Yesu anaongea na kigogo cha majini.
Tena wacha kuongea ustadhi,
Shetani ni jini, lakini jini ambalo limekufuru. Alikuwa katika
wacha kuongea mpaka lilimbeba katika pale Mathayo 4:4 1
naam 4:1. Yesu alibebwa na lile jini na lilikuwa linafanya tena, wanazungumza, wanafanya dialogue.
kabisa. Tena wanazungumza ana kwa ana,
Jini linamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi amuru haya mawe yawe mkate. Yule Yesu anamjibu, anamwambia shetani ambaye ni jini, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno jema litokalo katika kinywa cha Bwana.
limeandikwa mtu hataishi kwa mkate
Shetani ni lakini sio kila jini shetani. Allah anasema wakadhalika ja'alna likuli nabii aduan shayatina liins wal jin, amejalia kila nabii adui, nao ni mashetani katika wanadamu na mashetani katika jini. So shetani ni jina la sifa, sio jina binafsi. Na shetani anaweza kuwa binadamu ama anaweza kuwa jini. So sio kila jini shetani na sio kila binadamu shetani.
Nadhani hiyo atakuwa ameelewa.
Hiyo hata.
So majini wamegawanyika, kuna Wakristo, kunao makafiri na kuna Waislamu.
Na kwa taarifa, majini pia ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, wameumbwa na Mungu.
Wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Akaja anauliza katika sura ya 15 aya 27, Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha hii Qur'ani, na katika Qur'ani yenyewe ameteremsha aya 7 zenye kubarikiwa sana, zenye baraka. Haruni anataka kujua hizi aya 7 zenye baraka ni zipi? Aya 7 zenye baraka, Bwana Haruni, ni Suratul Fatiha. Sura ya kwanza ya Qur'ani iko na aya 7. Na katika vitabu ambazo aliteremsha Mwenyezi Mungu, Taurati, Injili, Zaburi, hakuwahi kuteremsha hizi aya 7. Hizi zimeteremshwa specific ndani ya Qur'ani, aya za Suratul Fatiha. Fatiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni dawa.
Dawatosha.
Hizi aya 7 ni baraka, zimebeba baraka kubwa sana, zimebeba utukufu wa Mwenyezi Mungu. So aliuliza hizo aya 7 ni zipi?
Hii Fataha nimesikia nikakumbuka mada ya Sheikh wetu Hamisi Abdalla.
Naam. Naam.
Hii mada anaijua sana ya Suratul Fatiha.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo Fatiha aya 7 zenye baraka, Bwana Haruni, ni aya za Suratul Fatiha. Akaenda tena, kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu, kwa nini sura ya 53 aya 19 mpaka 20 inazungumzia wale miungu wa Kiarabu, Lata, Uza na Manata?
53. Lata, Uza na Manata.
Hawa ni miungu waliokuwa wakiabudiwa na ule jamaa ambaye alikuwa anajulikana kama Bwana Amru ibn Hisham ibn Mughira, baba 53 19 mpaka 20.
50 na ngapi? 50 na
Sura hiyo ni sura gani? 53 ni Najm.
Najm.
Aha.
53 10 na
19 mpaka 20.
Je, mmewaona Lata na Uza
Ehe. Mwenyezi Mungu anauliza, je, mnawaona Lata na Uza
na Manata Mungu wenu?
na Manata Mungu wenu? Hapa Mungu sio ati, unajua Haruni kaelewa vibaya.
Hapa ni swali inaulizwa
Tena Mungu anazungumza na makafiri wa Kiarabu, anawaambia Mungu wao, maana Waarabu walikuwa wakiabudu miungu 360 wakiwa na miungu watatu wakubwa ambao ni Lata, Uza na Manata, miungu wa kike.
kabisa.
Ehe.
Inasema ana Manata Mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, nyinyi mna watoto wa kiume na yeye ana watoto wa kike?
Ehe. Ehe. Wanasema Mungu ako na watoto wa kike, wanampatia Mungu watoto wa kike na wao wako na watoto wa kiume. Ehe.
Huo ni mgawanyo wa dhulma.
Ndio. Hiyo ni dhuluma kubwa. Ehe.
Basi mnamdhulumu Mungu.
Ndio.
Hayakuwa haya majina ya Lata Mungu mwanamke na Al-Uzza Mungu mwanamke mwenye enzi na Manata Mungu mwanamke anayeneemesha.
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Ila ni majina tu mliowapa nyinyi na baba zenu masanamu hao.
Ehe. Ndio. Kumbe hao ni miungu wa kisanamu wa kikafiri waliopewa pale, Lata, Uza na Manata, sio Mungu wetu sisi.
Nadhani Bwana Haruni Kiswahili, alafu alisoma aya moja tu, na hata kama yuko chini sana Kiswahili nadhani hakuzingatia, maana ukiangalia ni swali kabisa.
Kiswahili. Naam. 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 Naam.
Je, mumewaona Lata, Uza na Manata?
Naam.
Na Manata Mungu wenu mwingine, Mungu wa hao, sio Mungu wa Qur'ani, watatu kuwa ndio waungu hao, hao ndio waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
Ndio. Aha. Naam. Aha. Ndio. Kwanza Mungu wa Qur'ani haitwi Alata wala Uza wala Manata.
wala haitu Uza wala Manata.
Mungu wa Qur'ani anaitwa nani? 17 110.
17 110.
110. Naam.
Lakini Haruni mzuri anataka kufahamu.
Naam. Alafu katoa sura ya 90 aya ya kwanza, Allah anaapa. Kwanza Mwenyezi Mungu anaweza kuapa kwa kiumbe chochote ambacho amekiumba. Sisi wanadamu ndio hatuwezi kuapa kwa chochote. Sisi tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu tu peke yake. Naam.
Sema, mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Aha. Kumbe Mungu wa Qur'ani anaitwa Allah, haitwi Lata, haitwi Uza wala Manata. Mungu wa Qur'ani anaitwa Allah.
Allah
Tena Mwenyezi Mungu anaweza kuapa kwa chochote. Ukienda katika kitabu cha Amosi pale andiko limenitoka, Mungu anaapa kwa fahari ya Yakobo.
anaweza hapa na chochote.
Nadhani ni 3:10 pale. Mungu anaapa kwa fahari ya Yakobo. So Mungu anaweza kuapa Kwa chochote. Pia kuna huyu ambaye ni William. William naye yeye akawa na matatizo, anasema haiwezekani Qur'ani kuwa kitabu cha kweli kwa sababu kilikuja na Muhammadi na baraka. Mungu anaahidi kwamba atambariki Ibrahimu, na huyu Ibrahimu anasema baraka zilienda kwa Isaka. Sio kweli, baraka haijaenda kwa Isaka. Hii baraka ya Ibrahimu ilienda kwa nani? Tusome vitabu vilivyo. Kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12 aya ya nini? Mwanzo 12 aya 20.
Mwanzo 12 aya 20.
Aya 20. Aha.
12:20.
Naam.
Inasema hivi, Mwanzo 12:20.
Aha. Naam.
Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njia ya mkwewe na kila alichokuwa nacho.
Naam. Naam. Naam.
Mwanzo 12:20 ndio hiyo.
Aha.
12:20 ndio hiyo Mwanzo.
Mwanzo 17:20.
17:20.
Naam.
Inasema hivi 17:20.
Naam.
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia,
Na kwa habari, Mungu anasema kwa habari za Ishmaeli nimekusikia,
nimembariki, nitamzidisha nami nitamwongeza sana.
nimembariki, nitamzidisha
Tazama Saidi 12 atazaa.
nami arudia tena, umekimbia.
Na kwa habari za Ishmaeli
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha
nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nitamwongeza sana sana
nami nitamuongeza sana sana. Unaona?
kabisa,
Kwa hivyo Mungu atambariki Ishmaeli naye atamuongeza sana sana.
sana sana.
Nashukuru sana Ustadhi Muhammad, anafuatilia kipindi akiwa pale akijisikiza hali ya afya pale Githurai 45. Amenikumbusha andiko la Mungu kuapa. Mungu anaweza kuapa na chochote. Ukisoma Samueli wa kwanza 3:14, Mungu anaapa na nini?
Samueli wa kwanza
Shukrani sana Ustadhi Muhammad, Mungu akujalie afya inshallah.
ugua pole.
Ugua pole ndugu yangu.
Samueli wa kwanza 3:14.
3:14. Ehe.
3:14.
Maana Haruni anashangaa Mungu kuapa na viumbe vyake. Mungu anaapa na chochote. Naam.
3:14.
Aha.
Ningeomba Muhammad uende kwa mama kidogo at least akufanyie dua.
Na muhimu kwa mama unapata baraka.
Muhimu sana.
Naam. 3:14.
3:14.
Ndio.
Inasema hivi, na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eliya, ya Eli
Aha. Ona ya Eli. Angalia Haruni katika Biblia, Mungu anaapa juu ya nyumba ya Eli. Anaapa juu ya nyumba ya Eli.
na nyumba.
So Mungu anaweza kuapia chochote. Anaweza kuapa kwa njia yoyote. Yeye ni mkuu, anaapa na viumbe vyake. Lakini sisi hatufalii kuapa isipokuwa tuape kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake. Steven naye anasema kama Biblia sio kitabu cha Mungu,
Mbona mnashinda?
mbona mnalazimisha Muhammad kuwa ndani ya Biblia?
Hata atoshei.
Sisi hatulazimishi. Kuna pointi moja ambayo Steven hukusikiza wakati tunatoa mada. Katika Biblia kuna maneno ya Mungu na kuna maneno ambayo si ya Mungu. Yaani kuna maneno ya kutegemea na kuna maneno ambayo si ya kutegemea. Na ndivyo tukakueleza ukisoma katika Qur'ani sura ya 5 aya 48.
5:48.
Naam.
5:48 inasema hivi, 5:48.
Naam. Aha. Naam.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Qur'ani imeletwa kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
na kuhukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika. So katika Biblia ndani yake kuna mambo kidogo yamesalimika na kuna mengine yameharibika.
Yameharibika
So yale ambayo yamesalimika ndani yake utaona habari za Muhammad humo.
kabisa,
Ukisoma kile kimesalimika utaona, lakini ukienda kule kulichoharibika huwezi ona pale.
huwezi pata.
So katika Biblia kuna maneno yako salama na kuna maneno yaliyoharibika, na ndio tukasema haifai kufuatwa kwa sababu Pia imechanganya, kuna mazuri na mabaya, lakini Qur'ani la raiba fi, yote ni nzuri.
Na ndio kitabu cha mwisho Qur'ani ambacho
Na kama ingekuwa Biblia iko sawa, Qur'ani haingekuja.
haingekuja,
Qur'ani imekuja kwa sababu Biblia haiko.
haiko sawa.
Kwa hivyo tunarudi katika studio yetu ya kwanza tuweze kupokea maswali yengine.
Mimi ni Deno, swali langu, je, Yesu ni jini? Alafu anatoa maandiko. Anatoa maandiko Mathayo 12 huko 24 to 28. Swali ni je, Yesu ni jini?
Naam.
Haya, okay. Nishike simu hapa Iqra FM. Hello.
Hello.
Naam.
Ni Harun tena
Karibu.
na maswali mengine matano. Swali la kwanza inatoka katika Korani sura Fatiha. Ukisoma sura Fatiha yote utagundua kwamba maneno ambayo inaelekezwa kwenye Allah. Itakuwa tena maneno ya Allah na inaelekezwa katika kwenye inamuelekeza Allah. Swali la pili ni Quran 7:15. Ambapo inasema Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Kama hajui kusoma wala kuandika, iweje kama mwalimu wako hajui kusoma wala kuandika, wewe mwanafunzi utajifunza nini kutoka kwake? Swali la tatu inatoka katika Matthew 23:34. Inasema Yesu aliwatuma waandishi wa agano, aliwatuma waandishi wa Agano Mpya walitumwa na Yesu. Je, unakubaliana na hilo? Swali la nne linatoka katika Quran. Kuna swali la nne linatoka katika Quran yote kuna haya yote ambapo pepo yakemewa. Swali lingine ni 2 Peter 1-20 ambayo inasema manabii waliongozwa na Roho Mtakatifu. Je, manabii wa Qur'an waliongozwa na Roho Mtakatifu? Swali la mwisho ni la kihistoria ambapo ina swali la kihistoria nataka nimuulize Yusuf. Kusoma kitabu ambayo hii na kuomba unijibu ama usikose kujibu. Ni kitabu imeandikwa na mhistoria wa Kiislamu anaitwa Ibn Ishaq, ambapo anasema kuna jamaa mmoja anaitwa Jabir alikuwa ndiye mwalimu wa Muhammad kuhusu mambo ya Biblia. Unakubaliana na hilo? Hiyo swali la mwisho jibu ama ukatae kujibu, chaguo ni lako.
Okay, Aaron asiulize maswali mengine tena, hizo ni tosha. Kuna huyu hapa anauliza Ismail alikuwa na wake wangapi?
Nje ya mada, watu wana maswali nje ya mada mingi.
Msikilizaji 0727444454 unauliza maswali ndani ya mada. Tuko pamoja hadi mwendo wa saa 6. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Naongea na Abdul kutoka Ongata Rongai. Na mnaweza kunipea time nisomee jamaa Suratul Fatiha kwa Qur'ani ya Kiswahili aweze kuielewa.
Haya, naona nimekupoteza, lakini tunawapa mashekhe wetu fursa ya kuweza kujibu maswali na ndio maana wako ndani ya studio. Msikilizaji, ni wewe ni kuuliza tu maswali na kujibiwa. Iqra FM, hello.
Halo, ni Steven tena.
Steven.
Na nimesikia nimejibiwa swali yangu ya kwamba Biblia kuna yale maneno ya Mwenyezi Mungu na kuna ile maneno si ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Si basi ni kumaanisha kule ambako tumesema zenye Waislamu mnataka ikue huko ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini kule kunasema zenye hamutaki huko ni sio kwa Mwenyezi Mungu. Maanisha hivyo basi.
Okay, shukran sana, asante Steven. Alright, naona nikielekeza upande wa pili wa studio kabla nipokee simu zingine.
Naam. Kwanza Bwana Haruni msingi wake hata ueleweki. Kwanza anasema kama Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, sijui itakuwaje. Kwanza
Anasema ikiwa mwalimu wako hajui kusoma wala kuandika, wewe itakuwa hali gani wewe?
naam, Wewe utakuwa katika hali gani? Sasa alisikia mtume gani alienda university akapata degree? Hata wao wenyewe washaiba wakasema malaika hawana degree, Mungu wetu hana degree. Sasa wewe unataka Muhammad akuwe na degree? Wewe ni mtume yupi ambaye ulisikia alijua kusoma wala kuandika akaenda shule?
Hakuna
Manabii wote, hakuna mtume ambaye alienda shule. 6:45 Yohana. Yaani hapa Haruni nashindwa, lakini utaelewa tu. 6:45 Yohana. Hakuna mtume ambaye alikuwa anajua kusoma wala kuandika. Hakuna mtume. Leo hata utakuta mtu anasema yani ni mtume lakini ako na degree, ako na diploma.
kabisa.
Mwingine ni profesa. Ati ni mtume wa Mungu. Mitume, hakuna mtume alienda shule popote. 6:45 Yohana.
Imeandikwa katika manabii,
Imeandikwa katika manabii na
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Muhammad kafundishwa na Mungu. Mungu alimtumia mwalimu. Sikiliza maandiko, msomaji, twende katika kitabu cha nini?
Ndio.
Qur'ani. Qur'ani nini? Ile 26:192.
26.
92.
26.
Muhammad kila nabii ni mwanafunzi. Muhammad alikuwa mwanafunzi, mwalimu wake Mungu akampa msaada wa mwalimu. Mwalimu yupi aliyemfundisha?
26 192.
192. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
192.
Aha.
Inasema, na bila shaka hii ni Qur'ani, ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Na bila shaka hii ni Qur'ani. Ndio.
Ameteremsha haya muishe sheria mwaminifu Jibril juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Na lugha ya Kiarabu waziwazi fasihi.
Ndio. Ndio.
Na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale.
Aha. Ndio. Unaona? Kwa hivyo Muhammad kwanza, kando na hayo, Qur'ani inasema katika sura ya 7:157, andiko ambayo alikuwa na nukuu.
7:150.
Yeye amesema 7:20 sijui na ngapi sijui hiyo 7:15 sijui ametoa wapi hiyo. Ni 7:157.
Anasema ambao wanamfuata mtume
Ambao Waislamu wanamfuata mtume nabii aliye umi
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
asiyejua kusoma wala kuandika, najua hivi
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini hakuna msomi anamshinda Muhammad hata saa hii duniani. Yeye ameorodheshwa kuwa nambari moja duniani katika umaarufu. Muhammad ndiye profesa wa maprofesa. Kwa nini? Alifundishwa na malaika. Alikutwa katika pango la Jabal Helai. Malaika Jibril anamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa linsana min alaq ikra wa rabbuka al-akram, mpaka mwisho. Muhammad alifundishwa na malaika Jibril. Alikuwa hajui kusoma, lakini alifundishwa na malaika. Na wote mitume hawajui, hata Yesu alikuwa hajui kusoma. Mathayo 7:15 ndio nadhani alikuwa akifikiria hiyo.
Mathayo
Yesu mwenyewe alikuwa hajui kusoma. 7:15 Mathayo kama sikosei.
7:15 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi 7:15,
Aha. Halafu anauliza katika Qurani wapi pepo wanakemewa.
jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia.
Aha. Wacha hiyo, nadhani andiko limetoka kidogo kwa kichwa. Wanasema ametoa wapi elimu hii ambayo hakufundishwa? Iko katika Mathayo hapo, nadhani nitalipata wakati ninapoendelea. Yesu mwenyewe alikuwa na elimu ambayo hakufundishwa, ambayo hakusoma. So hakuna nabii ambaye huenda shule, wote wanafundishwa na Mungu. Akauliza, je, yani katika Qur'ani Qur'ani manabii wanaongozwa na Mungu ama walio wafasiri Qur'ani ama katika Qur'ani kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu? 51 Qur'an 58:21 kama sikosei Qur'ani.
58
Kama sikosei ama 51:20.
51:20
Siku mingi sana sijapitia hiyo aya.
51:20.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
51:20 inako 51:20.
Ndio. Naam.
Inasema hivi, na katika ardhi zimo alama
Aha. Imetoka kidogo pia, lakini nitaweza kuileta baadaye.
20 50.
Inasema kwamba wao waoni wapati, tutaweza kuiangalia baadaye. Inathibitisha kwamba kuna Waislamu ambao huongozwa na Roho wa Mungu, huwa wanaongozwa na Roho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu akatoa tafsiri sijui ni Ibn Ishaq, amesema Ibn Ishaq ama ya nani?
Ishaka.
Ibn Ishaq. Akasema sijui kuna nani alikuwa anamfundisha Muhammad Biblia. So akaniuliza ni kweli ama si kweli. Sasa hiyo sijasoma, so mimi siwezi kukwambia ni kweli ama si kweli. Tena Muhammad alikuwa hana haja ya kufundishwa Biblia kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na Qur'ani ambayo imekusanya Taurati, Injili, Zaburi. Tena Allah anasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Hakika haya tunayokusomea katika Qur'ani hii yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu, Musa na wengine.
Wengine.
Hebu niangalie ile 50, nadhani ni 52:21 hiyo ya roho. So wakati tunapo zidi kuendelea, tunaomba simu tuzipate simu huko studio ya kwanza inshallah.
52.
Naam, msikilizaji 0727444454, 0738648881. Tunashika simu za mwisho mwisho tukimalizia malizia. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Halo, habari gani?
Mzuri sana wetu nani? Karibu.
Naitwa George kutoka hapa Hurlingham.
Naam.
Nimewasikiza mzuri sana, napongeza sana hicho kipindi. Na huyu shekhe amejibu maswali yote vizuri sana. Kwa mfano hii mambo ya Biblia vile amejibu, mimi nimeelewa kuwa ni kitabu ambayo haifai. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano ukipatiwa glasi ya maziwa na hii glasi iko na tone ya mkojo, kwa hivyo inamaanisha hiyo maziwa yote haifai. Sasa kama Biblia kuna itilafu ndani yake, inamaanisha hiyo kitabu haifai. Na tena ameelezea mambo ya mitume. Mitume hawastahili kwenda shule na kusoma, kwa sababu wewe ikiwa umesoma, wewe inamaanisha unafundisha elimu ya yule ambaye alikufundisha. Kwa hivyo asante sana kwa kipindi, napongeza kipindi sana.
Shukran sana.
Watu wanazidi kuelewa.
Naam. 0727444454, 0738648881, 0783444454. Nachukua SMS kupitia 0783444454. Msikilizaji, kumbuka kipindi ni cha Dini ya Haki. Nachukua simu za mwisho mwisho, iwapo kuna maswali uliza hivi sasa. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Jajibua maswali mawili tafadhali, acha niulize tena.
Uliza.
Swali ya kwanza ni Matthew 23:34 ambayo inasema Yesu ndiye aliwatuma waandishi.
Uliza swali pole pole.
Wanakubaliana? Oh, swali la kwanza Mathayo 23:34 ambayo inasema Yesu aliwatuma waandishi wa Biblia hasa Agano Jipya. Wanakubaliana na hilo?
Okay.
Swali la pili sijajibiwa ni inatokana katika kitabu cha Sura Fatiha, unaona? Ina maneno ambayo yanaelekezwa katika Allah. Sana anauliza itakuja maneno ambayo Allah anazungumza ielekezwe tena katika Allah. Huenda hapa ni kuna mtu anazungumza anaelekeza maneno haya kwa Mwenyezi Mungu Allah. Hiyo maswali mawili nilikuwa nataka nijibiwe.
Shukran, asante, utajibiwa. 0727444454, 0738648881. Nichukue maswali mawili mwisho kabisa. Iqra FM, hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Mimi ni Aira.
Karibu.
Hao masheikh wetu nataka wafufuliwe adhabu ya kaburi. Watu wengi hawajuangi hiyo siku ya ama Thursday ama Monday hiyo ingine, kama Mwenyezi Mungu atatufikisha inshallah.
Shukran sana, asante.
Nataka watu wengi hata Wakristo hawajuangi kabisa, wanaenda wanasema nini, wanapumzika kwa kaburi. Hakuna kupumzika. Masheikh wetu nataka wafufuliwe.
Asante sana, shukran. Tunafurahi unaendelea kutusikiliza msikilizaji, na hesabu dakika 10, 15 hivi tukamilishe kipindi. Iwapo kuna maswali, wakati ni sasa wa kuuliza. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Halo? Habari yako ni njema.
Iqra FM, hello.
Ni John tena kutoka Karumanda.
Karibu tena.
Huyu Haruni ni pasta ama ni hao ndio wale tunasema manabii au wanajiita manabii? Huyu Haruni anaonekana anataka kutuletea darasa yetu tunajifundisha hapa. Awache hiyo mdomo yake hiyo mrefu mrefu ya.
Okay, naelekeza upande wa pili wa studio tujibu hayo maswali.
Naam, nashukuru sana Bwana John ni Mkristo pia, lakini ameanza kuelewa na anaanza kuona mambo yengine hayafai yaingie akilini.
Hayafai.
Bwana Harun anasumbuka na Fatiha kwa sababu anasema maneno hii inarejea kwa Allah Allah, inasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema zinamstahili Mwenyezi Mungu.
Hii inarejea kwa Allah, sifa zote njema.
Anauliza nani anayesema haya?
Hauoni ya maneno yanasemwa na mwingine
Kweli tunakubali ni Allah anasema, lakini anayasema yakiwa ni faida kwetu. Hii ni dua, anatufundisha namna ya kumwabudu ama namna ya kumuomba. Unaona, kama yani anatufundisha namna ya kumwabudu. So hii ni dua tunafundishwa na Allah namna ya kumuomba. Unaona, na kitu cha kwanza Qur'ani imekuja kwa njia tatu.
kabisa,
Moja imekuja kwa njia ya moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno moja kwa moja kwenda kwa mtume.
kwa direct
Nyingine imekuja maneno ni ya Qur'ani, lakini imeletwa na Jibril, malaika ndiye ameleta huu ujumbe.
inakuwa ni ujumbe kweli kabisa
Nyingine inakuja katika jonzi, anafunuliwa katika jonzi.
kabisa,
So kuna ile ambayo ni ya malaika, malaika anatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nyingine Allah mwenyewe anafikisha direct. Kuna nyingine ni ya jonzi, ya doto. Sio lazima uelewe. Kunayo itakuja the aya la anazungumza direct, kunayo itakuja ni malaika ametumwa, kunayo itakuja ambayo pia ni doto, mtume anafunuliwa.
ujumbe anafunuliwa.
So Qur'ani imekuja kwa njia tatu tofauti. Nadhani hiyo ndio haelewi. Na pia hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha namna ya kufanya ibada. Usisahau Fatiha ni dua. Waislamu wakiabudu, kila wakianza sala wanaanza na hiyo sura aya 7 zenye baraka.
Suratul Fatah
Sasa wewe ulitaka iwe alhamdulillahi rabbil alamin, iwe ni Allah anasema sifa zote njema zinamstahiki yeye. Lazima ikuje iwe ni sisi tunamwambia Allah.
anataka sasa kama ni hivyo, ukitoa dua unasema sifa zote zinanistahiki mimi, yeye
Naam. Haiwezi kuja. Ingekuja sifa zote zinastahiki mimi. Sasa na ni dua tunafundishwa na Allah, ingekuwa sifa ni zetu sisi, sio za Mwenyezi Mungu.
ingekuwa
So hapa ni Allah anatufundisha namna ya kumwabudu.
ya kuabudu
Akasema Mathayo 23:34, Yesu ndiye aliyetuma waandishi. Anauliza kama ni kweli. Mimi ninamuuliza Yesu, ni kweli ama si kweli? Sawa.
kabisa.
Twende katika kitabu 5:31 Yohana.
5:31 Yohana
Anauliza kama ni kweli
5:31 Yohana inasema hivi:
ati Yesu ndiye aliyetuma waandishi, ni kweli ama si kweli?
mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli,
Ndio. Kwa hivyo si kweli, kwa sababu Yesu akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si, kwa hivyo huo sio kweli.
si kweli, si ukweli.
Na ndio Yesu anatutahadharisha na hawa waandishi katika 5:20 kitabu cha Mathayo.
5:20 Mathayo.
Mathayo. Ndio.
Mathayo 5 mstari wake wa 20.
Ehe, naam.
5:20.
Ustadhi Muhammad ananikumbusha lile andiko la roho na pia nilikuwa nishalipata. Nashukuru sana Ustadhi Muhammad anafuatilia sana, ni katika mashehe wetu wa dini wa kipindi cha dini ya haki hapa. Soma.
Maana nawaambia kwamba
Maana mimi nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo lazima haki yetu izidi waandishi na Mafarisayo.
Na Mafarisayo.
Aliuliza kama hao waandishi wa Qurani ama hao Waislamu waongozwa na Roho. Kweli tunaongozwa na Roho Mtakatifu. 58:22 andiko nilikuwa nishalikumbuka, na pia nashukuru kwa jitihada ya Ustadhi Muhammad ameweza kunikumbusha. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe afya.
58:22.
58:21. 22.
Huwapati huoni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwa wanawapenda wale wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao
Ndio. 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 Ndio.
Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika,
Ehe. Hao Waislamu ambao hawapendi watu wao kama wanapigana na Mwenyezi Mungu, hao ndio Mwenyezi Mungu ameandika,
amethibitisha kweli kweli
amethibitisha kweli kweli mnyoyoni mwao imani na akawatia nguvu itokayo.
nyoyoni mwao imani na akawatia nguvu kwa Roho itokayo kwake.
Ikiwa Waislamu wenyewe wanatiwa nguvu kwa roho itokayo kwa Mungu, seuze Muhammad, seuze masahaba, wote walitiwa nguvu kwa roho iliyotoka kwa nani?
Kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu,
Kumbe hata Waislamu huongozwa na roho inayotoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nadhani hilo ameweza kuelewa. Tunapomalizia malizia ni kwamba Biblia haifai kufuatwa. Kwa nini? 1:25 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
1:25 wa Korinto wa kwanza.
Naam.
Kwa sababu
Na tunashukuru pia kwa kina Steven. Steven anasema ati kwamba ina maana sisi tunaso yale ambayo yanataja Muhammad ndio tunasema yako sawa, yale yanasaidi upande wetu sisi Waislamu, yale yanasaidi upande wa Kikristo tunasema yako sawa.
ndio yako sawa, wengine hayako sawa.
Si hivyo, ni maandiko.
Sasa yeye mwenyewe kwa ili andiko kama iko sawa, inasema hivi: kwa sababu ya upumbavu wa Mungu
Atuambie kama iko sawa. Soma. Ndio. Biblia inasema ni ũndũ wa ũrimũ wao.
wa Ngai,
Kwa Ngai nĩ arĩ ũrimũ, Mungu ana upumbavu.
ngumu sana.
Sasa ili andiko tutafasiri vipi?
Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu,
Ũrimũ wa Ngai nĩ ũũgĩ kũrĩ ũũgĩ wa mũndũ.
na udhaifu wa Mungu
Na tena Mungu anaweza kuwa na sifa ya udhaifu, anaweza kuwa na kaupumbavu.
haiwezekani, hawezi,
Tena ukisoma Mithali 24:7, Suleimani aliyepewa hekima na Mungu anasema kwa mpumbavu.
hekima haipatikani,
So kama Mungu anako kaupumbavu hana nini?
hana hekima,
Kusema kaupumbavu ka Mungu ni kama kuita Mungu, haiwezekani bana.
mpumbavu.
Na haiwezi kuwa kitabu cha Mungu kiseme Mungu ni mpumbavu. Mwisho tukimalizia malizia kitabu cha nini? 4:8 kitabu cha Yeremia. Sikiliza Mungu anasemekana nini hapa?
Yeremia
Yeremia 4:8, hatari sana.
4:8
4:8, nami nikasema.
10:4. Nami nikasema Yeremia 4:8. Sawa.
Ama 10 ni 4:8 ama 10:8. Harakisha.
Nami nikasema, ngoja kwanza tuhakikishe 4 4:8.
Ni ngapi? 4:8. Aha.
4:8 nasema hivi, 4:10.
Naam. 4:10. Aha.